Mwana HAS_BILLION, hii ni exclusive kabisa ambayo kwa mara ya kwanza nimepata airtime ya kuweza kukutana na Harmonize na akaweza kuishare of course na mimi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nikasema hii ni exclusive kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION. Sasa nikwambie tu, mara baada ya views wa Harmonize kuweza kuganda kwenye mtandao wa Instagram, Harmonize ameona sasa hili ni jambo ambalo siwezi nikakaa kimya bila kuongea na mashabiki zangu ambao wamekuwa wakinifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amekuja na kutuambia ujumbe ufuatao kama sehemu mojawapo ya kukuambia juu ya yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, especially, narudia tena Mwana HAS_BILLION, especially mara baada ya views kuweza kuganda kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Ameongea hivi: "Hello Konde Gang FC and everybody who support my music, tafadhalini puuzieni kila mnachokiona kule YouTube and don't blame anyone. Just enjoy the music, period." Akaendelea kusema kwamba hashtag attitude is a blessed sound. Oya, you can link up pia bio featuring Awilo Longomba and H_Baba. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea zaidi kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni kuhusiana na views kuganda. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuja akasema Harmonize, kuna watu ambao wanachokonoa kule mitandaoni. Unajua mambo yamekuwa ni mengi, kila mmoja anazungumza la kwake, na mara baada ya Harmonize kuweza kuonekana kwamba ameshindwa kufikisha views milioni 1 ndani ya lisali moja kwenye video, amini ndani ya siku moja masaa 24 kwenye upande wa video, watu wakaganda. Lakini pia tunatambua kwamba Harmonize ameshindwa kufikisha views 1 million kwa upande wa audio, watu wakafunguka. Harmonize kiukweli kabisa, to be honest, nimependa alichoweza kuambia mashabiki zake, nimependa ambacho ameamua kukiweka wazi kwa watu ambao wanamfuatilia, na nimependa zaidi kwa sababu unajua watu wengi walikuwa wanafuatilia hili jambo. Na mara baada ya Attitude kuweza kutolewa, basi mamilioni ya watu duniani kote walikuwa wanafuatilia, atavunja rekodi, rekodi itavunjika, atafanya vile ambavyo watu walikuwa wanazungumza. Hivi ni kweli ama sio kweli? Nikasema Mwana HAS_BILLION ni mtu wangu wa kwanza ambaye hana budi kulifahamu hili, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wangu wa kwanza pia kuwa ananipasha baadhi ya update pale ambapo nakuwa nimechelewa kuzipata, na sina bidi kumwambia pia kile ambacho Harmonize ameweza kukiongea. Sasa Harmonize ameweka wazi na kutuambia uhalisia ya kwamba jamani, naomba wote ambao wanahisi kwamba views wameweza kuchukuliwa, basi potezeni hili jambo. It is normal, it is easy, take it easy. Na kasema don't blame anyone, msimlaumu mtu yeyote, kwa sababu tayari kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wameshaanza kwenda upande wa pili. Tunawajua wale wameshachokonoa wale, tunawajua, yani tunawajua kabisa wale hawapendagi kuona Harmonize anaenda, hawapendagi kuona Harmonize anasonga mbele. Wamekuwa ni watu ambao wakiona mambo hayako sawa wanaharibu, na hapa wameshaharibu. Sisi tunaijua michezo yao, ni waharibifu. They have done it. Harmonize akasema no, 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 it does not go like that way. Hawajaharibu, puuzien. Nikatamani kusikia anaweza katoa labda sababu kwa nini views wameganda. Anaweza kaniambia mimi na Mwana HAS_BILLION la kwamba labda kuna kitu ambacho kimejitokeza somewhere, maybe somewhere is wrong. Kwa hiyo pale ambapo pana tatizo basi tupoweke sawa. Lakini Harmonize ameamua tu kuweka wazi ya kwamba yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii especially YouTube, yale ambayo yanaendelea kwenye kile ambacho tunakiona wote wana HAS_BILLION, we can see this, it is clear. Tunaweza kuona na kuzungumzia. Puzien ni kawaida, yani ni kawaida. Endeleeni tu nyie kuenjoy muziki mzuri. Nimesoma pia mambo ambayo mashabiki wao walijitokeza na kuzungumza mara baada ya Harmonize kuweza kuandika vile alivyoviandika. Nikagundua pia kwa kile ambacho mimi nilikuwa nimekiona, of course bado mashabiki hawataki kuamini kabisa kwamba upande wa pili haujahusika kabisa na chochote. Kwa mfano, nina comment ya mtu wangu anaitwa Samagol. Ametumia akaunti kama ya Samatta, lakini sio akaunti ya Samatta. Yeye hakutaka kabisa kuamini kile ambacho kinaendelea, na akaandika akamwambia Harmonize, "E bwana, wanachokifanya sio fresh kabisa, yani hao da." Akatukana, nikasema mimi sisome tusi, nikaishia hapo. Lakini mara baada ya kuweza kuzungumza hivyo, nikaona pia kuna watu nao pia waliweza kuja hapa wakaweza kuongea vitu vingine pia kwanza walireply watu zaidi ya 59. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza kureact na kile ambacho jamaa Samagol 10_ alikuwa amekizungumza. Lakini pia nikajaribu kusoma pia baadhi ya comment za watu ambao walikuwa wamekuja kureply na kuweza kuzungumza kile ambacho alikuwa amekizungumza kwa upande wa Samagol. Kuna baadhi ya watu ambao tayari wanafahamu ya kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuchezea YouTube account ya mtu mwingine, na kuna baadhi ya watu pia ambao walikuwa wameshajitokeza hapa na kuonesha pia na wao like, mbona kama unachokiongea hakina lolote lile. Kwa mfano, kuna jamaa anaitwa Safi 20 na kuendelea huko akaunti yake ya Instagram, alikuja naye akasema hivi, "Kina nani blaza, sio rahisi hivyo kama unavyodhani. Utapata hasira, utatukana watu na kila jambo utafanya, lakini wimbo sio mzuri, na huo ndio ukweli." Kwa upande wake amezungumza hivyo, lakini alichokuwa anakimaanisha pia hapa ambacho mimi alikuwa anamaanisha ni kina nani, si wataje. Kwa hiyo labda kutopanda kwa views sio tatizo la watu wengine, ni mashabiki hawajaupokea. Nimependa ambacho tu yeye alikuwa anakikataa hapa cha kutohitaji mtu alaumiwe, lakini pia alichokisema kwamba wimbo sio mzuri ni maoni yake. I don't say anything. Kazi yangu mimi taendelea kuweka karibia na kila update. Nikwambie tu na wewe hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ili isije kajitokeza wakapitwa na habari yoyote ambayo nitakuwa nimeipokea. Endelea kwa sehemu ya HAS-BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.